Kama alivyokuambia Mcfrank mtumishi wa Mungu, leo nipo na shangazi yangu, lakini huyu shangazi yangu tumetoka mbali. Huyu sio shangazi, huyu ni mamangu. Mamangu toka ni mdogo, sijui na miaka 2, huyu ndo aliyenilea mpaka unavyoniona. Jeuri zote hapa mjini ni huyu mama. Kwanza namshukuru Mungu kwa bado ana nguvu, hazeeki, yuko vizuri, yuko vizuri. Mama Lengo, habari ya mchana,
Nzuri.
unajisikiaje na hali?
Hali ni joto na mwili unazidi kuchoka na sitaki kazi, kufanya kazi yoyote.
Lakini tunashukuru, nahisi mazoezi uliyokuwa unayafanya ndio yaliyokuwezesha mpaka ufike mpaka hapa. Juzi kati nilionana na mdada mmoja, ni mwanafunzi wako, anasema mwalimu yangu yule alikuwa anasema lengo langu lazima lengo litimie.
Haleluya.
Bado natimiza malengo
Hayo yametimia, maana na mimi kinachowezekana natimiza, kwa sababu ninafurahi lengo la wananchi kula wote, kila mtu kwenye sahani yake.
kamili, kila mtu kwenye sahani yake. Hilo ndio somo kubwa lililolipeleka Makete,
Ndio nililolipeleka na katika sio Makete Tanzania.
sio Makete tu Tanzania, hasa
Hivi sio Makete, ni nchini Tanzania, kwa sababu nilijiapa nikifika nchini kwangu watu wa kwenye interview wenye watu kamati ile ya watu 35 waliposema utafanya nini, nilisema nitakwenda kulisha watu na kuanzisha kula kila mmoja kwenye maeneo ya watu wengi,
nchini Tanzania. Okay. Mikusanyiko ya watu wengi, masherehe, msiba, mikutano,
gathering areas. I was speaking English by the time.
inakuwa inapendeza sana.
Gathering areas, nilisema nitalisha kila mmoja ale kwenye sahani yake. Wakaniambia utafanyaje Mwafrika kufanya hivyo? Nikawajibu short, it was short and clear. I will make sure that I will do it. It will be through God's will.
Okay. And vipi kuhusu ile shule yako ya Mindolo Zambia?
Ehe.
Hebu nipe dondoo kidogo.
Hii Mindolo imefanya mambo mengi. Kwanza ni mtu wa gender issue. Nashukuru.
Naam.
Nilishiriki kuwa mjumbe pale. Tulikuwa Watanzania kutoka chuo chetu watatu wanawake. Alafu tulikaa na watu waliotoka huku wakina Mogera, tukazungumza juu ya gender issue. Fact yenyewe ilikuwa ni kwamba sisi si tulitaka gender issue kama walivyokwenda kuingiza waliokwenda Beijing.
Nashukuru.
Wale walitukosea sisi mtu kama tulisema hivi, wananchi wote tuanze kufundisha vijana wanaooa na wanaoolewa, wakipata watoto katika familia wa kiume waanze kuwalea kama mwanamke. Hatukusema tuambie kwa wale wenye ndevu kama we Frank.
Mimi kwa upande wangu kiukweli nakushukuru kwa malezi yako, ndio yanayoniwezesha mpaka hapa nilipo.
Ehe.
Sijui masuala ya kwenda kula kwa mama ntilie. Ya, nakula kwa mama ntilie kutokana kwa ratiba zimekuwa zimebana, lakini jioni lazima nifike nyumbani nipike chakula ninachokipenda. Kwa hiyo hilo nakushukuru sana. Lakini ndugu mtazamaji wa Ujue Mtaa Wako, ninapokuambia huyu ni shangazi yangu, lakini pia ni mamangu, lakini nje ya hayo yote ni mwalimu wangu toka naanza darasa la kwanza mpaka nilipofika hapa. Yaani kuandika ile sio mimi tu, ni wengi ambao watakuwa wanatutazama siku ya leo. Labda nikuite jina lake shule alikuwa anaitwa Mwalimu T.S. Sanga, lakini wanafunzi waliamua kumpa jina anaitwa Lengo. Kwa hiyo Mama Lengo, ashumu wale wanafunzi ambao watakuona kwenye kipindi chetu hiki, unasemaje kuhusu? Maana najua una wanafunzi ambao umewafundisha wa doctors, walimu, manesi, na ulikuwa vizuri sana kwenye somo la Kiingereza. Tulikuwa tukifika darasa la tatu tunajua kuwa lazima tutajua Kiingereza. Unawaambieje neno lako kwa sasa hivi kwa umri ulionao?
Nasema shule wasiachie mtu, hata kama mtoto anaonyesha hana nguvu ya kusoma, wakazane kumsisitiza kusoma, kama nilivyofanya wewe, kwamba nenda sasa kwa Fabian
Asome. Sawa. Na ukapambana.
ukapambane huko, ukipambana urudie, kwa sababu
Sawa sawa.
Sawa. Na hili limefanyika, nashukuru kupokea mawazo na ukaonekana unapenda ili
Nashukuru sana. Na kwa maana mpaka sasa hivi nimeweza kusimama kwa miguu yangu. Mimi naomba nikutakie mchana mwema na siku njema, na uendelee kuugua pole kwa mguu wako huu ambao unakusumbua.
na pole. Ndio,
Naamini kuwa Mungu atakuponya na mambo yataenda vizuri, na nitafikisha salamu zako kwa wanafunzi wako ambao ulishawahi kuwafundisha.
asante sana. Nitashukuru kwamba watafanya hivyo kwa sababu sio wana Makete au wana Bulongwa
Naam,
to illiterate men.
asante.
Nilifanya hivyo na nilifika kufundisha, nilijihamisha mimi kufundisha darasa la kwanza, la pili, la tatu kutoka madarasa ya saba, kwa sababu niliona watoto darasa la wanafika darasa la tatu
Msingi wao unakuwa ni mbovu sana, kwa hiyo ikabidi upambane nao kuanzia huko chini ili unapeleka cream tu.
wale ambao la tatu wakimaliza la pili, la tatu wao wameingia wanajua kitu kamili.
Kila kitu ya.
Mungu alinisaidia kweli, na ninashangaa kwamba bila haki zangu kitaifa
Nashukuru sana, bado hujapata.
sijapata haki zangu kitaifa,
Basi bila shaka hilo limefika, tutakusemea huko ili taifa wahusika waweze kujua ni nini
na wamefanya nini, na hasa mambo ya bima.
Naam.
Ilipotea bima, wakasema ninunue sijui huko mkoani, nikalipa shilingi 20 na ngapi sijui, lakini kuja wakati ule kimeonekana nakwenda kuonyesha, wakachukua wakakivuta ndani watu wa mkoani Njombe. Mpaka saa hizi sina bima mimi, lakini katika kuangalia ile rekodi zangu ni kwamba inaonekana sisi ndio tulioanza kuhusu mambo ya bima ya afya.
Recording zako. Masuala ya bima
Kumbe bima ya afya nilipokuwa na staafu, wakati bado miaka michache kumalizika, wao wamenitengenezea.
ilibidi wamesha kutengenezea na kila kitu kimekaa sawa.
Kwa hiyo sijafanya hata sijatumia, lakini na hela hazikufika muda wanaotaka.
Sawa
Sasa hii ni ishu ambayo wanifikirie kazi niliyofanya, wanipe kwa namna ambayo yani ninazungumza kitu hiki kina I feeling so bitter.
sawa sawa sawa. Nashukuru
Kila siku nikikumbuka naona serikali haijanitendea haki kwa sababu nilifanya
haijakutendea haki kwa mapambano uliyoyafanya kwa kutoa watoto wengi ambao sasa hivi wana vyeo vikubwa.
kabisa kabisa, sikuwa nawaacha watu wawe illiterate kama walivyokuwa. Wenyewe mnajua.
Nashukuru sana.
Na ninashukuru sana vijana wa hapa Dar es Salaam walio wengi walivyonitendea wakati wa msiba wa Herald, walivyonifagilizia kuja kuniona, nikakuta hapa nina shilingi 60,000
Yeah. Sawa.
bila kutegemea, kumbe wameniona kwamba
Kumbe wamekuona na bila shaka wanakukumbuka, ni wanafunzi wako na wanajua bila Mama Lengo tusingefika hapa, maana wewe
kweli ni kweli. Hata nilikwenda hata mahali pengine nikakuta mwingine soda, mwingine anakwenda kuleta juisi ya vitu alivyoona ninahitaji kuitumia.
na
Walinifanyia hata Mbeya pale niliona watu wawili watatu, lakini walifanya kitu kinachofurahisha
ni kutokana na kwamba uliishi nao vizuri na uliwafundisha vizuri na wanajua umuhimu wako.
kweli, walinitendea.
Nashukuru sana. Basi nakushukuru, nikutakie mchana mwema kwa siku ya leo.
Laiti ningejua kwamba mtakuja ningevaa vizuri.